Tulipozaliwa,
Tusisahau nyumbani ye, tusisahau nyumbani ye, tusisahau nyumbani ye, tusisahau nyumbani ye.
kwa babu na bibi, kwetu ni kwetu, kwa ndugu na jamaa. Umwene.
Karibu sana mtazamaji wa TVE. Hiki ni Kilimo Kwanza, ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ama fursa ya kuziona fursa za kilimo katika sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania ambako TVE inasafiri kwa ajili yako, inakutana na wakulima kwa ajili yako, wakiwemo wadau wa kilimo, sekta zinazohusiana na masuala ya kilimo ikiwemo TANESCO kwa maana ya uzalishaji, viwanda na mambo kadha wa kadha, lakini maji na sekta nyingine za miundombinu. Makala yetu inaendelea na mfululizo wake mkoani Mtwara. Huku tuko katika mikoa ya Pwani, Lindi na Mtwara, na kubwa tunaangalia zao la korosho, na hiki ni kivuli ambacho kimesababishwa na mti wa korosho. Katika mkoa wa Mtwara wiki iliyopita tuliweza kuzungumza na wadau wa kilimo, lakini pia tulizungumza na mkuu wa mkoa, tulizungumza pamoja na bodi ya korosho na kuona namna gani ambavyo zao hili la korosho endapo litasimamiwa vizuri litaleta tija kubwa kwa Watanzania, Tanzania, lakini pia tutapata fursa ya kuweza kutengeneza zile malighafi ziwe zinachakatwa ndani ya nchi na kuhakikisha kwamba zao letu la korosho tunanufaika nalo kuanzia mti, zao, mabibo na kila kitu. Ungana nami tena Scholastica Mazula nikiwa na timu nzima. Nyuma ya kamera niko na OJ. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni John Lweja. Nikukaribisha ungana nasi tukiwa bado tunaangalia zao la korosho. Usiondoke. Na mtazamaji, kama ambavyo tulizungumza katika kipindi cha wiki iliyopita, ni ukumbushe tu kwamba korosho ni zao la kimkakati na ni miongoni mwa mazao makuu ya biashara hapa nchini Tanzania, yakiwemo mazao kama pamba, kahawa na alizeti na mengineyo mengi. Zao hili la korosho linatajwa kuchangia pato la taifa kwa mwaka kuanzia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 185 hadi 585, na hii inategemeana na uzalishaji wake. Zao la korosho, mtazamaji, hulimwa kwa wingi katika mikoa ya kusini hususan Lindi, Mtwara na Ruvuma. Na katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni zao hili la korosho limeendelea kulimwa katika mikoa ya Rukwa, Geita, Iringa, Shinyanga, Manyara, Kigoma, Tanga, Dodoma, Singida, Tabora, Morogoro, Katavi, Kilimanjaro, Pwani pamoja na mkoa wa Mbeya. Baada ya wiki iliyopita mtazamaji kuzungumza na mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa bodi ya korosho, wakulima na vyama vya ushirika, na ili kupata taarifa za mwenendo wa zao la korosho, maafisa wa kilimo kama tulivyoona wiki iliyopita wamekuwa wakiwatembelea wakulima mashambani mwao kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu hatua wanazozipitia katika kukausha korosho na kuchunguza ubora wake. Pamoja na yote hayo, mtazamaji, bado wakulima wanaishukuru sana serikali kwa kuendeleza mfumo wa stakabadhi ghalani katika zao la korosho ambao unalinda maslahi ya mkulima.
Stakabadhi ghalani imetukomboa. Imetukomboa kwa sababu gani? Tunakwenda na bei ile ile mpaka mwisho. Pale mwanzo walikuwa wananunua bei kubwa, yani wanaweza kununua kwa 2000 lakini kaisha kwa shilingi 500. Sasa hivi tunaweza tukauza 4000, 3500, 2800, tukifanya na wastani kama ni 1500, tukiweka wastani korosho zetu zote zinakuwa tunauza kwa 2800. Yani kitu hiki cha stakabadhi ghalani mimi nitakitetea mpaka damu yangu ya mwisho kama uwezo ninao, na siwezi kupasa kuwa iondoke. Umejua kwa sababu gani, ndugu mtangazaji? Hata madukani kitu chochote kama hakina lebo hujui kama kinauzwa bei gani. Wanaweza kukwambia hii 100,000 wakati ni shilingi 10,000, hiki 5,000 wakati ni shilingi 1,000. Kuweka lebo ni jambo muhimu. Lebo yetu kama wakulima sisi lazima iwe stakabadhi ghalani, hawezi kushuka pale, ndo mwisho. Tunapata faraja sana sisi. Tunaishukuru kweli serikali kwa mfumo huu. Lazima tuwe na stakabadhi ghalani na lazima tuwe na bei ya dira. Hivyo vitu vinatutetea sisi wakulima. Mfumo huu kule nyuma ilikuwa holela tu, inaonekana kwamba afadhali mtu akauze kwa watu hawa Kangomba kuliko kuuza ghalani, kwa sababu ilikuwa inashuka bei. Lakini sasa hivi hakuna hata anayeuza Kangomba.
Wote tunapeleka stakabadhi ghalani.
Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokea katika AMCOS, lakini kama viongozi huwa tunaishughulikia kuangalia jinsi gani inavyokuwa kadiri ya uwezo wetu. Lakini vile vile niwashukuru chama kikuu Koreku, kwa mwaka huu wamejitahidi sana, kwa maana kuna mazingira ya vifungashio vimefika kwa wakati. Kwa hiyo kufika kwa vifungashio kwa wakati, hata zile kazi tulikuwa tunazipata miaka ya nyuma imekuwa hakuna, kwa sababu vifungashio vinafika kwa wakati. Kila korosho inaokotwa, baada ya kuchambuliwa itakaa katika gunia. Ikikaa katika gunia maana yake itakuwa na mazingira mazuri na kuhakikisha kwamba ile korosho inakuwa salama. Lakini hapo nyuma kidogo ilikuwa korosho inafika ghalani, lakini manani hamna, magunia hamna, kwa hiyo korosho zinamwagwa, mwisho wa siku zinapunguza ubora. Kwa hiyo kwa mwaka huu vifungashio vimekuja kwa wakati na mazingira mengine yameenda kwa wakati, kwa maana kwamba naamini sasa mtu anapofanya jambo zuri inatakiwa tumshukuru. Kwa hili sisi kama watendaji tunasema tunawashukuru sana, kwa sababu ili hatuna kazi ya magunia. Kile unapotaka ukihitaji magunia, kila mzigo unavyoisha basi magunia yanakuja. Lakini mazingira mengine ya kazi nashukuru tunaendelea vizuri, na tunaamini sasa kwenda kutengeneza mazingira mazuri sasa ya kilimo. Mwisho wa siku wakulima wenyewe wafurahia zao lao haya ya ufuta na korosho ambao sisi kama chama cha msingi tunashughulika nayo sana.
Hata hivyo, kipindi cha Kilimo Kwanza pia kimezungumza na kaimu mkurugenzi kilimo kutoka Bodi ya Korosho Bwana Yusuf Juma, ambaye anasema Bodi ya Korosho imekuja na mpango wa kuhakikisha kwamba kila mkulima wa korosho popote alipo nchini anafikiwa na huduma za ugani.
Sisi Bodi ya Korosho tumekuja na mpango, na huu mpango tumeanza kuutekeleza msimu huu, kwa maana ya kwamba mpango huu kauli mbiu ni kuhakikisha kwamba kila mkulima wa korosho anafikiwa na huduma za ugani. Mpango wenyewe ni mpango wa uboreshaji wa ufikishwaji au usimamizi wa huduma za ugani kwa wakulima wa korosho kokote pale walipo hapa nchini. Ni mpango ambao sisi tumekuja nao, na kwa kuanzia tukasema kwamba ili tuweze kupima matokeo yake kwa urahisi, tukasema tuje na huu mpango katika hii mikoa ambayo inazalisha korosho kwa wingi, au tuseme kwamba ina mashamba mengi ya mikorosho, kwa maana ya mikoa hii minne, mikoa mitano, mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Tanga. Lakini kwa hivi tunavyozungumza, maana yake kwamba huu mpango tunautekeleza katika mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani. Kama tunavyofahamu kijiografia, mkoa wa Tanga ni mkoa ambao msimu wake wa mavuno ni tofauti na hii mikoa ambayo nimetangulia kuisema. Kwa hiyo mkoa wa Tanga itafuata baadaye, ila kwa sasa hivi tuko katika hii mikoa minne ambayo nimeainisha. Na katika mpango huu Bodi ya Korosho tunataka tuhakikishe kwamba kila mkulima wa korosho amefikiwa na huduma za ugani. Na tunaposema kila mkulima wa korosho amefikiwa na huduma za ugani, tunasema kwa kumaanisha, kwa sababu tutakuwa na mbinu mchanganyiko ambazo, au tunasema mbinu mseto za kuweza kupanua wigo wa mkulima kufikiwa na huduma za ugani. Kwa maana ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wale maafisa ugani wote ambao wako vijijini au wako katika halmashauri, wameajiriwa na halmashauri, kwamba kuhakikisha kwamba katika maeneo yao wanaofanyia kazi basi wanawafikia wakulima wa korosho. Na katika hilo sisi tulichokifanya ni nini? Tumekuja na incentive package, tumekuja na motisha au morali, kwa maana ya kwamba afisa ugani yoyote aliyoko kule ambaye atamfikia mkulima shambani na kumpatia huduma za ugani zinazohusiana na kilimo cha korosho, kila mwisho wa mwezi Bodi ya Korosho tutakuwa tunampa shilingi 100,000. Hiyo ni kama motisha, manake ni nje ya yule mshahara ambaye anapewa na mwajiri wake ambayo ni halmashauri ya wilaya husika.
Naam, mtazamaji, huyo ni kaimu mkurugenzi kilimo kutoka Bodi ya Korosho Bwana Yusuf Juma. Na kwa wastani inaelezwa kwamba viwanda 33 vimesajiliwa kufanya shughuli za ubanguaji korosho nchini, ambapo miongoni mwa viwanda hivyo ni Micronix kilichopo mkoani Mtwara, Korosho Afrika cha Tunduru mkoani Ruvuma na Biotan kinachofanya kazi zake Mbagala jijini Dar es Salaam. Mahamdudi Sinani, mtazamaji, yeye ni mmiliki wa kiwanda cha nyama zinazotengenezwa kwa kutumia mabibo. Anasema kabla ya kuanzisha kiwanda hicho, 90% ya mabibo yalikuwa yanatupwa, na ndipo walipoamua wao kufanya utafiti kwamba mbali na kutengenezewa pombe yanaweza kutengeneza kitu kingine na kikawa na tija kwa wakulima na taifa.
Mabibo ni fursa kubwa sana mabibo. Sisi kwa tunasikitishwa kwa muda mrefu sana kama sisi wa Tanzania haya mabibo yalikuwa yanatupwa tu.
Yani 90% ya mabibo haya yalikuwa yanatupwa na only maybe 10% labda unaotengenezea pombe na nini. Kwa hiyo hii ni mali. Ukiangalia katika nchi zingine jinsi mabibo wanavyoyathamini, na sisi tunayo mabibo, maana ni kitu ambacho cha kusikitisha sana. Lakini kwa sababu hiyo sasa tukaamua tufanye research. Tukafanya research na tukaona kama sisi tuna uwezo kuproduce, kutengeneza bidhaa kutokana na haya mabibo. Kwa sababu hata utengenezaji wake ni rahisi, hauhitaji mashine kubwa wala hauhitaji expensive machinery. Ni mashine is very cheap, sana sana ni kazi za mkono tu. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa sababu hiyo, kwa sababu wakulima wenyewe wanaweza kuongeza thamani ya mabibo, sio tu kwenye pombe basi kwenye product ambayo hata nje tunaweza ku export.
Sekta ya ubanguaji, mtazamaji, haiko nyuma kwa sababu imetoa fursa nyingi za ajira hususan kwa kundi kubwa la wanawake, ambapo kwa wastani katika kiwanda kimoja zaidi ya kina mama 120 wanajipatia ujira wao kupitia shughuli hizo. Lakini kutokana na ukweli kuwa zaidi ya 90% ya zao hilo husafirishwa nje ya nchi zikiwa ghafi, serikali imedhamiria kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya korosho kwa kuimarisha ujenzi wa viwanda vya ndani ili kuepukana na mfumo wa kuuza korosho ghafi nje ya nchi. Hii ni TVE mtazamaji, unaangalia kipindi cha Kilimo Kwanza, ambapo hii ni sehemu ya pili ya makala yetu kutoka mkoani Mtwara ikiangazia zao la korosho ambalo ni miongoni ama ni moja ya mazao ya kimkakati ya biashara hapa nchini Tanzania. Na mtazamaji, kwa upande wa teknolojia, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu anaendelea kueleza kama ambavyo tulimsikiliza wiki iliyopita kwenye makala hii ya Kilimo Kwanza. Anaeleza kwamba ili kuhakikisha kuwa zao la korosho linaleta tija kwa wakulima, wafanyabiashara, serikali, lakini pia wadau mbalimbali, inapaswa kuwe na mikakati ya dhati kutoka kwa wadau, mathalani Tume yenyewe ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Dr. Amos Nungu anaeleza kuhusu mikakati ambayo COSTECH imeiweka katika uzalishaji wa zao la korosho na mazao mengine.
Kuna teknolojia kama nilivyosema, kwa mfano tumefadhili chuo kikuu cha Sokoine kwa ajili ya kupima afya ya udongo tu kabla hujalima, unasema huu udongo unafaa. Pia tumefadhili hapa ndani TIRDO, kuna maabara ambayo iko certified na Ulaya, kwa maana ya kwamba unapolima unataka kusafirisha kwenda kuuza nje ya nchi, wao wangetaka kwamba hicho unataka kusafirisha, je, kina hadhi ya kimataifa? Unapima pale kusudi kusafirisha iweze kuwa nini kule isende kataliwa. Yoyote tumefadhili hayo yote ni kwa sababu tunajua umuhimu wa kilimo. Kwa hiyo na kijana kwenye kulima ndio kuna kutumia nguvu, lakini pia kuna kutumia akili. Na sasa hivi ukiangalia Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye ile benki ya kilimo. Kwa hiyo kuna mitaji pale, kuna mikopo ya bei nafuu. Na tumemsikiza na mkurugenzi mara kadhaa akisema kwa maana ya kwamba ile mikopo, ile mitaji inatolewa sio kwa nini, kwa kuelewana. Njoo na proposal ambayo imeeleweka, watakusaidia kuiweka vizuri, watakupa mkopo. Kwa hiyo vijana kama moja moja tuwezi, tu kwenye vikundi, twende tupate mikopo kwa sababu mtaji upo, nguvu tunazo, teknolojia zipo. Mimi hapa tunafanya incubation ya vijana. Kuna kijana mmoja hapa ametoka na kampuni yao, wana mbolea inaitwa Hakika Fertilizer. Ni mbolea ambayo tunasema ni organic. Ile mbolea ndo inasaidia kule kusini mwa nchi kilimo cha parachichi. Kilimo cha parachichi kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi ni kama ilivyo maabara ya pale TIRDO. Wale kule Ulaya wanataka zile parachichi kwanza, ile mbolea inayotumika, je, ina viwango vya kimataifa? Sasa hiyo kijana wamepata certification kutoka Ulaya, kwa mbolea yao inakubalika kwenye zile parachichi, zikilimwa pale zina soko nje. Huyo kawekeza kwenye kilimo, lakini kwa upande wa kutengeneza mbolea. Unaona, kuna vijana ambao pia wanatumia hizi ndege zisizo na rubani kwa ajili ya kuangalia hizo afya za udongo, kuangalia magonjwa. Kwa hiyo kilimo kipo mtambuka.
Maana ya kwamba ndiyo tunaposema kwamba kilimo kwa ajili ya wazee ni katika mtazamo huu wa kuangalia kwamba jembe la mkono, lakini kilimo ambacho hutumia jembe la mkono mzee hakiwezi. Mwingine alitoka pia alipita hapa, yeye amefanya application yake ya kutumia simu, unaenda shamba kuweza simu janja kukuambia kwamba hapa kuna ugonjwa gani labda kwenye mazao haya. Unaweza kusema ni pia ameinvest kwenye kilimo, lakini yeye katika engo nyingine hiyo. Lakini angekuwa anaogopa udongo, anaogopa shamba, hata singefikiria kutumia simu kutengeneza application ambayo inatatua changamoto za magonjwa shambani. Kwa kilimo ni mtambuka, lakini pia ni fursa kubwa sana. Hata ukikumbuka sisi tulikuwa tunasoma, tulikuwa kuna shairi moja anasema, kauli baba mmoja anasema mkitaka urithi mtapata shambani. Kwa nafikiri hiyo hatuwezi kuikwepa. Nashukuru sana.
Tulikozaliwa, tusisahau nyumbani ye, kwa babu na bibi, tusisahau nyumbani ye, kwetu ni kwetu, tusisahau nyumbani ye, kwa ndugu na jamaa, tusisahau nyumbani ye. Tumwene ulu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ya COSTECH, Dr. Amos Nungu, ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na kipindi cha Kilimo Kwanza. Na katika kuhitimisha kipindi chetu wiki hii, mtazamaji, mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti anasema kwa ujumla wananchi wa mkoa huo ni wanufaika wakubwa wa zao hili la korosho, kwa kuwa wanategemea kwa kiasi kikubwa zao hilo katika uchumi wao, vipato na masuala mbalimbali yakiwemo ya kusomesha watoto na mahitaji ya kijamii. Hivyo basi uongozi wa mkoa wameanza jitihada za makusudi ili kuingiza mazao mengine ya muda mfupi ili wananchi wasibaki wakitegemea zao hilo pekee.
Kwa hiyo kwa ujumla wananchi wa mkoa wa Mtwara ni wanufaika wakubwa wa zao hili la korosho. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya wananchi wa mkoa wa Mtwara kwa ujumla wake yanategemea korosho. Fedha za maendeleo ya wananchi, fedha za chakula kwa kiasi kikubwa na shughuli nyingine za maendeleo zinatokana na fedha za korosho. Kwa hiyo lakini kwa kutambua hilo, kama mkoa tumeanza jitihada nyingine za makusudi kuingiza mazao mengine ya muda mfupi ili mwananchi asibaki anategemea zao la korosho. Kwa sababu tunataka zao la korosho, fedha za zao la korosho zitumike kwenye mambo ya msingi ya maendeleo. Lakini swala la chakula, mazao na bidhaa nyingine za muda mfupi, kwa mfano ufuta, ni zao ambalo tunaipa kipaumbele sana katika mkoa wa Mtwara. Kwa mfano mwaka huu katika kipindi cha miaka mitatu minne hii tulikuwa tunapata uzalishaji wa ufuta tani 5,000 kwa mwaka, sasa tumefikia tani 10,000 na 13,000. Kwa hiyo naongeza sasa hili ni zao ambalo lina fedha nyingi pia, nataka zitumike kama zao mbadala wa korosho. Hii korosho ikiyumba, sababu misimu yote hailingani. Kwa msimu unaweza kufanya vizuri, msimu mwingine mambo hayakuwa mazuri, wananchi wa mkoa wa Mtwara wasiathirike kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba sasa hivi tunataka wananchi wetu walime mazao ya chakula, na ambako sasa hivi tunalima tunapata uzalishaji wa takriban tani milioni 140, wakati mahitaji ya chakula ya mkoa wa Mtwara ni karibia tani 500,000. Kwa hiyo bado tunatoa pia ziada, lakini nataka tuwekeze sana kwenye kilimo cha chakula na kilimo cha mazao ya ufuta na alizeti ili kiongezee nguvu zao la korosho. Na kwa ujumla huo sasa tunaamini mkoa wa Mtwara utapiga hatua kubwa za kimaendeleo na kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Sasa hivi pato la mkoa wa Mtwara kwa wastani ni trilioni 4 kwa mwaka. Tunatoa mchango wa takriban 4% kwenye uchumi wa taifa na tumepanda kutoka trilioni 2.5 mwaka 2015. Lakini pato la mtu mmoja mmoja tumefika takriban milioni 2,745,000 na tuko juu kidogo ya wastani wa taifa ambao ni milioni 2,600,000 kwa mkazi mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba manufaa makubwa yapo, lakini tunataka tutie shime zaidi. Ninaamini kupitia tukifanya kilimo cha tija katika mkoa wa Mtwara tunaweza kuweka Tanzania kwenye ramani ya uzalishaji wa zao la korosho duniani. Na nafikiri bei na maeneo mawili ya msingi. La kwanza kwenye bei, tunafikiri tukiwa na ubora wa korosho ambao tunasema tunalizingatia kuanzia tunapoanza kilimo mpaka pale ambako tunavuna na kuingia sokoni, ni lazima wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatunza ubora wa korosho zetu ili iweze kupata bei ya tija. Lakini la pili ambayo inaweza kusaidia pia bei ni wingi wa korosho, sababu wanunuzi wako, wanunuzi wengi, wanunuzi wakubwa duniani sababu watakwenda kwenye nchi zile ambazo zinafanya uzalishaji mkubwa, wanaacha wanunuzi wadogo wanakuja katika maeneo yetu. Kwa hiyo wakija wanunuzi wakubwa, sababu tutakuwa na uzalishaji mkubwa, itasaidia kupata kampuni zenye bei nzuri. Kwa mambo mawili makubwa ambayo tunafanya kazi kwa pamoja ambayo tuko kwenye mwelekeo sahihi ni hilo kwamba tufanye uzalishaji mkubwa, lakini tutunze zao la korosho vizuri kuanzia shambani mpaka Sokoni, na naamini tukifanya wote kwa pamoja, bei nzuri ya korosho itapatikana. Kama ambavyo serikali imetia msukumo mkubwa kwenye sekta ya kilimo, mkoa wa Mtwara lazima uwe mkoa wa kiongozi kwanza kwenye uzalishaji wa zao la korosho, kwa sababu lina historia kubwa na mkoa wa Mtwara na upande wa kusini mwa Tanzania. Lakini mipango ya serikali na ambayo inasimamiwa na mkoa inahakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji. Tunataka uwajibikaji wa kila mtu, lakini tunataka tufanye kilimo kikubwa chenye tija ili tupate manufaa makubwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Na kama ambavyo tumeona serikali mwaka jana ilitoa viuatilifu bure na imeweka mipango kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana kwa wakati ili wakulima wasipate changamoto. Lakini kubwa zaidi ni mipango ya serikali kwenda kuanzisha viwanda vya kubangua korosho, ambako pia kuna swala la bei ulilouliza litaweza kuchangiwa pia na swala la viwanda, uwepo wa viwanda vya kubangua korosho. Nafahamu bodi ya korosho Tanzania ina mpango kuanzisha kiwanda kikubwa, lakini mwisho wa mwezi huu tutapokea delegation kutoka Korea ya Kusini kwa ajili ya kuja kuangalia fursa ya kuweka viwanda vya korosho kwa ajili ya kuongeza thamani. Tunafahamu korosho kilo moja ikiongeza thamani inapanda thamani mara 4 zaidi ya bei ambayo inauzwa kwenye bei ya soko ya sasa. Kwa hiyo niwatie moyo wakulima wenzangu, wanamtwara wenzangu kwamba mazuri yapo leo na yanakuja zaidi kesho. Tufanye kazi kwa tija zaidi kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu na maendeleo ya taifa letu.
Tulikozaliwa, tusisahau nyumbani ye, kwa babu na bibi, tusisahau nyumbani ye, kwetu ni kwetu, tusisahau nyumbani ye, kwa ndugu na jamaa, tusisahau nyumbani ye. Umwene ulu.
Mimi ni Scholastica Mazula, ni kushukuru sana mtazamaji wa TVE wakati tuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Kilimo Kwanza. Nimshukuru pia mwongozaji wa kipindi hiki OJ, lakini mtayarishaji John Lweja. Ungana nasi tena wiki ijayo. Hadi wakati mwingine,